Unaweza kusema hivyo ama unaweza ukashangilia kwa namna hiyo, kwa sababu kama ambavyo unasikia vibe ambalo linaendelea hapo nyuma, kwa namna ambavyo timu Kombolela wamekuwa na huo utamaduni wa kuingia kwa staili hiyo. Leo ni timu Uswahilini na timu Uzunguni. Abi Chams watakuwepo hapa uwanjani dhidi ya timu Kombolela. Kwa upande wa timu ya Abigail leo ni mara ya kwanza kucheza mchezo huu, lakini kwa upande wa timu Kombolela wao tayari wameshaanza kuwa na uzoefu kwa sababu wana mchezo wa kwanza ambao waliucheza dhidi ya Crown na walifanikiwa kupata ushindi. Tazungumza nao hapa kuweza kufahamu maandalizi yao yapoje, na hapa yupo nahodha wa timu ya Abigail Chams. Unaweza ukatuambia jina lako, lakini pia utuambie maandalizi yako pamoja na kikosi chako kuelekea kwenye mchezo husika. You have to tell your name, tell us your name, lakini pia you have to tell us your preparation.
Okay. My name is Emmanuel Vincent, and we don't have much preparation. We just come here to win, that's all.
You are relaxing?
I'm not relaxing, it's confidence. I'm using the pressure against them.
What gives you a confidence that you have?
Because football is an open game, and just have to believe what you believe, that's all.
Okay, all the best.
Thank you.
Hiyo ni timu ya Abigail Chams kama ambavyo umesikia, wao hawajaja hapa kwa mambo mengi sana, wamekuja kurelax kwa sababu wana confidence hiyo, wana uhakika kwamba watafanya kile ambacho kimewaleta hapa. Wapinzani wanasema hawajajiandaa sana kwa sababu wanajiamini, lakini pia wanasema wamekuja kurelax. Je, mtawapa hiyo relaxation ambao wamekuja kuifuata? Bwana Boneka,
Tunamshukuru kwanza Mwenyezi Mungu kuweza kutufikisha hapa uwanjani salama. Kwa sisi tumejiandaa kwa ajili ya kuja kucheza na wapinzani ambao wako mbele yetu. Kwa na imani tutatoa upinzani mzuri na inshallah tutapata ushindi.
mmeshapata uzoefu angalau kwenye hii michuano kwa sababu ni mchezo wa pili. Kupitia mchezo uliopita, kitu gani ambacho unawaahidi mashabiki leo kitaongezeka?
Nadhani pia watazidi kuona mpira mzuri kwa sababu tumezidi kufanya mazoezi kama timu na kuweza kushirikiana kwa pamoja. Kwa hiyo wategemee mpira mzuri.
Okay, shukran sana. Huyo ni nahodha wa timu ya Kombolela. Kwa hiyo endelea kuenjoy, endelea kufuatilia mchezo huu. Ukimalizika dakika 30 nitarudi hapa. Jessica Mwagama, meno mdogo, unaweza kuniita hivyo. Channel namba 415 kwenye kisimbuzi cha Azam ndio hiyo ambayo unaitazama.
Tupo mwaka wa mbele. Imewashika.